Na kilianzishwa kipindi hicho kwa lengo la kuandaa wale wanaoitwa mabwana na mabibi maendeleo. Kwa hiyo kilikuwa kituo, kwa kilianza kama kituo, baadaye kikawa chuo na sasa hivi ni taasisi. Lakini ni mojawapo kati ya vyuo tisa vya maendeleo ya jamii na 10 ukijumuisha na cha ustawi wa jamii ambavyo wizara inavisimamia. Ukiondoa vile vingine ambavyo na mimi nimepata nafasi ya kuvitembelea kwa uchache, hiki ndio kikubwa. Na ukubwa wake ni kwa maana ya namba ya watumishi. Tumesema sisi mpaka sasa hivi tuko watumishi 205 hapa. Kwa wale wanaona ni wachache. Kwa tuko 205, lakini tunamshukuru Mungu maana Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha ajira mpya. Kwa hiyo zikiongezeka hizo likely tukafika 230 ndani ya mwaka huu. Kwa maana ya student population, mpaka sasa tuko wanafunzi 3,047 hivi, lakini tunaendesha mafunzo kwenye kozi mbalimbali ambazo zinafika 27. Na sisi tunaendesha mafunzo kuanzia ngazi ya certificate kwa maana ya stashahada mpaka ngazi ya masters. Lakini kwenye masters pale tunaendesha kwa namna mbili. Mwaka uliopita tumeweza kupata zaidi ya bilioni 4.8 ambayo imetuwezesha kufanya na kujenga miundombinu mikubwa, kwa kupitisha kwenye bweni ambalo linaitwa Samia ambalo limekamilika na wanafunzi wameanza kuingia kwenye mwaka wa masomo ulioisha. Lakini vile vile wakati unaingia hapa nadhani umeona kuna jengo hapo la kuna activities construction inaendelea, ni jengo la utawala. Kwa sababu changamoto yetu kubwa hapa ni kuongezeka kwa watumishi, lakini ofisi zimebaki vile vile. Kwa sasa wizara ilituwezesha kwamba tuweze kujenga jengo la utawala ambalo linaendana na hadhi ya taasisi. Tutaomba na wewe upite uweze kukagua hatua za ujenzi na kupokea